Naitwa Ev.Sylvester Yabilo. I want to say with you about kuwa na mzigo wa kiroho ndani yako. Kuwa na mzigo wa kiroho ndani yako. Kabla sijaenda mbali, ni muhimu utambue kwamba bila kuwa na mzigo wa kiroho moyoni mwako, inawezekana wewe ni mtumishi na unamtumikia Mungu, wewe ni mwana maombi na unaomba mbele za Bwana kila itwapo leo. Wewe ni mhubiri wa Injili na unahubiri kila itwapo leo, lakini nataka nikwambie kwamba bila kuwa na mzigo juu ya uwe utumishi unaofanya mbele za Mungu, utakuwa hauna tofauti na mtu ambaye anatimiza tu wajibu wa dini na anatimiza wajibu unaotokana na maagizo ya wanadamu. Biblia inasema watu hawa uniheshimu kwa midomo yao, lakini mioyo yao iko mbali na mimi. Kwa hiyo ni muhimu utambue kwamba Mungu anachokitaka sio maneno yako. Mungu anahitaji utayari wa moyo wako. Unaweza ukawa unamtaja Mungu kwenye kinywa, lakini kama moyo wako hauna utayari juu ya Mungu, nadhani kwambia hakuna namna unaweza ukapokea miujiza kutoka kwa Bwana. Na ndio maana Mungu anatambua, anasema watu hawa huniheshimu, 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 huniheshimu kwa midomo yao, lakini mioyo yao iko mbali nami, iko mbali nami, iko mbali nami. Zingatia hili kwamba Mungu anahitaji moyo wako kuliko maneno yako. Mungu anahitaji utayari wa moyo kuliko maneno yako. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie kuna kitu kinaitwa kuwa na mzigo wa kiroho. Pana tofauti kati ya mzigo wa kimwili na kuwa na mzigo wa kiroho. Ninapoongelea kuhusu mzigo, ninaamini kwenye kichwa chako kuna picha ambayo unaiona. Lakini hapa siongelei mzigo kwa jinsi ya mwili, bali naongelea mzigo kwa jinsi ya roho. Katika Biblia unapokutana na neno mzigo, kwa mfano kitabu cha Injili ya Mathayo sura ya 11 mstari wa 28 hadi wa 30, Yesu anasema maneno yafuatayo. Anasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Zingatia sana maneno haya. Anasema na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Mstari wa 30 anasema, kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Kwa hiyo anazungumza kuhusu aina mbili za mizigo. Kuna mzigo ule ambao umelemea maisha ya mtu, anasema yeye atawapumzisha. Akishatupumzisha, Biblia inasema tunajitia nira yake, alafu anatupa mzigo wake ambao ni mwepesi. Kwa hiyo neno mzigo, tunapozungumza mzigo kiroho linakuwa na tafsiri nyingi. Na tafsiri mojawapo, kuna ile aina ya mzigo ambao tunaweza kufananisha na mateso, shida, kifungo cha dhambi, na wakati mwingine mzigo, tafsiri yake nyingine ni kwamba ni wajibu wa wito tulionao baada ya kuja kwa Yesu. Tunapompokea Yesu, Yesu anatupa mzigo ambao ni wajibu wa ule wito ambao tumeupokea mbele zake. Yaani tunayachukua mapenzi yake na tunayatimiza hayo mapenzi yake ambayo anatupaswa kuyatimiza kwa kujitoa, kujikana nafsi zetu na kumfuata Yesu. Kwa namna nyingine, kuwa na mzigo tafsiri yake ni kukataa mambo ya mwili na kushika njia nyembamba bila kujali gharama iliyopo. Ni kukubali kubeba msalaba kila siku. Hii ndio namna au huu ndio mzigo ambao Yesu anasema tuubebe kwa sababu ni mwepesi. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo anazungumza kuhusu kutubebesha mzigo ambao ni mwepesi na kututua kuhusu mizigo ile ambayo ni mizito. Ni muhimu sana mtu wa Mungu uelewe kwamba miongoni mwa vitu muhimu unavyovihitaji katika huduma yako katika nyakati za karne ya 21 ni mzigo wa kiroho, kwa sababu hakuna huduma au jambo lolote la kiroho linaloweza kuleta matokeo kwako kama huna mzigo nalo. Ni muhimu uwe na mzigo juu ya jambo unalolifanya kwa Mungu, iwe ni kwa Mungu au kwenye jambo lolote. Ukitaka mambo ya kiroho unaojishughulisha nayo yawe na matokeo mazuri, ni lazima uamue kuwa na mzigo nayo. Ndio maana ni muhimu sana. Yesu anasema anatubebesha mzigo mwepesi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Narudia tena, nasema hivi, kwenye eneo lolote Mungu afanye tu ili mradi anafanya, huwa anazingatia kiwango cha mzigo ulionao juu ya hilo jambo ili akufanyie.
Mungu hafanyi tu, hajibu tu maombi, anajibu maombi yaliyoombwa kwa mzigo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa, watu wa Mungu. Sasa hebu ngoja nikuoneshe tabia au sifa ya hali ya mtu mwenye mzigo katika kazi ya Mungu. Bwana asifiwe. Kitabu cha Yohana, Injili ya Yohana sura ya 10 mstari wa 4 hadi wa 28. Yohana sura ile ya 10 mstari wa 4 hadi wa 28. Maandiko anasema, naye awatoapo nje kondoo wake wote huwatangulia, na wale kondoo humfuata, kwa maana waijua sauti yake. Mgeni hawatamfuata kabisa, bali watamkimbia, kwa maana hawazijui sauti za wageni. Mithali hiyo Yesu aliwaambia, lakini wao hawakuelewana mambo hayo aliyowaambia. Basi Yesu aliwaambia tena, amini nawaambieni, mimi ndimi mlango wa kondoo. Wote walionitangulia ni wezi na wanyang'anyi, lakini kondoo hawakuwasikia. Mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi ataokoka, ataingia na kutoka, naye atapata malisho. Mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Mimi ndimi mchungaji mwema. Mchungaji mwema huutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Mtu wa mshahara wala si mchungaji, ambaye kondoo si mali yake. Umeona mbwa mwitu anakuja akawaacha kondoo na kukimbia, na mbwa mwitu huwakamata na kuwatawanya. Yule hukimbia kwa kuwa ni mtu wa mshahara, wala mambo ya kondoo si kitu kwake. Mimi ndimi mchungaji mwema, nao walio wangu nawajua, nao walio wangu wanijua. Bwana asifiwe. Hebu niishie hapo, lakini wewe utaendelea kusoma mpaka mstari ule wa 28. Anazungumza nini? Tunaona vitu ambavyo Yesu anavisema kuhusu mtu mwenye mzigo na kazi ya Mungu, mtu mwenye mzigo wa kumtumikia Mungu, mtu mwenye mzigo ndani yake. Sifa yake ya kwanza au tabia ya mtu mwenye mzigo ndani yake juu ya kitu anachokifanya, sifa yake ya kwanza ni kujitoa muhanga kwa faida ya wengine, kujitoa muhanga kwa faida ya kile anachokisimamia. Anasema mchungaji wa kondoo ambaye kondoo ni mali yake, hata kama anaona kuna hatari inayowakabili kondoo, yuko tayari kuyatoa maisha yake, kutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo, kwa sababu kondoo ndio kitu kwake. Lakini anatupa aina nyingine ya mchungaji, anasema mtu wa mshahara wala si mchungaji ambaye kondoo si mali yake. Anapoona mbwa mwitu anakuja, anawaacha na kukimbia. Why? Kwa sababu hana mzigo na kondoo. Kwa hiyo mtu mwenye mzigo, sifa yake ya kwanza tunaona ni kujitoa muhanga kwa faida ya wengine. Bwana asifiwe. Lakini sifa ya pili, anapenda kutoka moyoni kuhusika kwa kiasi kikubwa na kile anachokifanya. Anapenda kuhusika kwa sehemu kubwa na kile anachokifanya. Ndio maana mstari wa 14 anasema, mimi ndimi mchungaji mwema, nao walio wangu nawajua, na walio wangu wanijua mimi. Bwana asifiwe sana. Kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami nawajua, nao wanifuata, nami nawapa uzima wa milele, wala hawatapotea kamwe, wala hakuna mtu atakayewapokonya katika mikono yangu. Yesu anaongea kitu hiki ili ujue kwamba mtu mwenye mzigo ndani yake anapenda kutoka moyoni, anapenda kutoka moyoni kiasi ambacho anahusika kwa sehemu kubwa juu ya ulinzi, anahusika kwa sehemu kubwa, anawajua watu wake, anahusika kwa sehemu kubwa. Lakini pia mtu aliye na mzigo, sifa yake nyingine, ana maono mapana katika kile anachokifanya, ana maono mapana katika kile anachokifanya. Ndio maana mstari wa 16 anasema, na kondoo wengine ninao ambao si wa zizi hili, na hao imenipasa kuwaleta, na sauti yangu wataisikia, kisha kutakuwako kundi moja na mchungaji mmoja. Kwa hiyo ana maono mapana ya kuwaleta wengine, ana maono mapana juu ya kile anachokifanya. Hizi ni sifa za mtu mwenye mzigo ndani yake. Mtu mwenye mzigo ndani yake ana bidii na ana moyo wa kuhakikisha hata jambo moja haliharibiki. Amen. Anahakikisha kitu, hakuna kitu kinachoharibika. Atafanya kila liwezekanalo ili afanikishe vitu. Anafanya kila liwezekanalo ili mambo yafanikiwe. Afaone mambo, furaha yake ni kuona mambo yanafanikiwa. Why? Kwa sababu ana mzigo. Ukiona ndani yako huna bidii na huna moyo wa kuhakikisha mambo yanafanikiwa, yani unatamani kuona tu vitu vinaharibika, ni ishara kwamba huna mzigo na hicho kitu ambacho pengine kiko mbele yako. Ndio maana Yesu akamwambia Petro, rudi nyuma yangu shetani, maana huyawazi yaliyo ya Mungu. Kuna namna shetani alimpinga Yesu waziwazi. Alitamani kuona Yesu anafeli juu ya kazi aliyokuwa ameitiwa kuja kuifanya duniani, lakini Yesu anamkemea, anamwambia rudi nyuma yangu shetani, maana huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu. Kwa hiyo Wakati wote unapoona huna bidii na huna moyo wa kuhakikisha kitu unachokifanya kinafanikiwa kupitia njia yoyote, uwe na uhakika kwamba kilichopungua ndani yako ni mzigo wa kiroho. Lakini pia mtu mwenye mzigo ndani yake hatoi nafasi kwa mtu anayepindisha na kuharibu kile anachokifanya. Yuko tayari hata ikibidi kumkemea hadharani au kutokuelewana naye, ili mradi tu, yani asitoe nafasi kwa mtu anayepindisha na kuharibu kile anachokifanya, kwa sababu ana mzigo nacho. Lakini mwisho mtu mwenye mzigo anakutana sana na watu wanaomaanisha, anatamani kuwa na watu wanaomaanisha. Ni mtu ambaye hakubaliani na watu wazembe, wavivu, wale ambao ni wabishi, hawana nafasi katikati yake, kwa sababu ana mzigo wa kuona kile anachokipambania kinafanikiwa. Bwana asifiwe, watu wa Mungu. Bwana asifiwe. Kanuni za kuzingatia ili uwe na mzigo. Kanuni muhimu za kuzingatia ili uwe na mzigo. Jambo la kwanza ni kuto kujiangalia, kuto kuruhusu shida zako binafsi ziwe na nguvu kuliko mzigo ambao unapaswa kuwa nao. Kwa hiyo kuto kujiangalia wewe mwenyewe, ruhusu kuwatazama wengine. Lakini kitu cha pili ili uwe na mzigo, kanuni ya pili ni jifunze kuomba kwa ajili ya mzigo. Omba mzigo, omba Mungu akupe mzigo, omba kuwa na mzigo ndani yako. Sikiza nikwambie, tunajifunza hata kwa Musa. Musa alikuwa ni mtu mwenye mzigo juu ya wana wa Israeli, alikuwa na mzigo juu ya wana wa Israeli. Tutajuaje kama mtu ana mzigo? Kupitia ishara. Kuna ishara za watu wenye mzigo na watu wasiokuwa na mzigo. Nimesha kuonesha zile tabia za watu wenye mzigo ndani yao, lakini ngoja nikuoneshe ishara moja ya mtu asiye na mzigo. Mtu ambaye hana mzigo kwa ajili ya wengine, hana mzigo kwa ajili ya nafsi za watu, huwa anavutiwa sana na fedha, anavutiwa sana na mishahara, anavutiwa na umaarufu, anavutiwa na cheo, anavutiwa na nafasi. Yaani kinachomsukuma kuingia au kufanya kile anachokifanya sio mzigo, sio mzigo, ni pesa, ni vitu. Yeye anasukumwa kwa sababu ya vitu, ndio maana yuko hapo. Kwa hiyo hakikisha kwenye moyo wako unataka kufanikiwa kihuduma, make sure kwamba moyo wako una mzigo juu ya kile unachokifanya. Na ndio maana Yesu anasema mtu akitaka kumfuata auchukue msalaba wake, amfuate, amfuate, ajikane kila siku, sio mara moja. Inahitaji sana kuchukua mzigo kumtumikia Mungu. Mungu akubariki sana. Hii ni sehemu tu ya kwanza ili somo. Kama utalihitaji pia unaweza ukalipata kupitia YouTube channel yangu, Sylvester Yabilo. Utapata kutokea hapo, na Mungu wa mbinguni akubariki sana.